Azam TV tumewasha moto tena, tumewarudishia bei yetu ya zamani, na safari hii ni balaa zaidi. Kisimbuzi na antena yake 39,000 pekee, na kisimbuzi peke yake ni shilingi 29,000 tu, na unapata yote haya sehemu zote zinazouza kisimbuzi cha antena cha Azam TV. Mwamba wa hali ya hewa amerudi kwa nguvu zaidi. Ligi zote kubwa ndani, tamthilia kali ndani, filamu za kibabe ndani, yani vyote kwa ukubwa na ubora zaidi. Usisahau lipia kifurushi cha 28,000 tu, na dunia ya burudani inakuwa mikononi na machoni mwako. Azam TV tumekiwasha.
Na mtazamaji, asante kwa kutuamini na kuendelea kutazama Baragum Live kutoka hapa Channel 10 kilicho bora, na tumerejea tena leo. Imekuwa ni siku nzuri kweli kweli, ni siku ya wageni na ni furaha kweli kweli kuwa na wageni wangu wengine, kabla tujakwenda kupitia yaliyojiri katika upande wa magazeti kwa siku ya leo. Lakini naomba nikukumbushe kwamba unayo nafasi pia kutembea katika mitandao yetu ya kijamii ya Baragum Live kupitia Instagram, lakini pia bila kusahau YouTube, andika Baragum Live. Huku utapata nafasi ya kutazama na kushuhudia mahojiano mbalimbali ambayo tumeyafanya na haya ambayo yatafanyika hivi sasa. Na niseme hivi, leo ni siku ya baraka kwa sababu nimetembelewa na viongozi wa dini, na ukitembelewa na viongozi wa dini, kwa mimi Mkristo, mimi ni baraka kwelikweli, kwa sababu nimebeba ujumbe wa Mungu.
Exactly.
Nitumie nafasi hii kumkaribisha Juventus Rubona, rais wa steki ya Dar es Salaam, Tanzania, lakini pia nimkaribishe Phineas Oboko Nyambita ambaye ni rais wa tawi la Buza Kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho. Lakini mada zaidi tunaenda kuzungumzia mkutano mkuu wa kanisa 2025. Watatueleza huu ni mkutano umelenga nini, unamaanisha nini, ni akina nani ambao wahusika katika huu mkutano, na ni mkutano wa ngapi tangu mikutano mbalimbali imeanza kufanyika. Ndugu zangu, karibuni sana.
Asanteni sana.
Ndio, viongozi wa dini tunakuwa na salamu zetu za kikanisa. Sisi tunaposalimiana vipi? Nianze kwa hiyo.
Sisi wote ni watoto wa Baba yetu wa mbinguni, na mimi nikikuita kaka Mwakapotela, wewe ni ndugu yangu ambaye tumezaliwa pamoja katika ulimwengu wa kiroho.
Ndio. Ni sawa. Ndio.
Hatuna salamu maalum kwamba lazima hii initofautishe na fulani. Kwa hiyo mimi awe ni Muislamu, awe ni Mkristo, awe ni Mbudha, wote ni kaka zangu na dada zangu.
Oh, sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo nikisema habari za asubuhi kaka yangu, basi ujue kwamba mimi ni kaka yako ambaye nakuthamini kama kaka wa damu.
Oh. Ndio. Ndio.
Hiyo ndo salamu yetu kubwa.
Oh, asante sana. Kwa hiyo nilikuwa niko sahihi kabisa.
Ya kabisa, hujakosea.
Asante sana. Sawa. Najua kila baada ya miezi 6 lazima watu wakutane.
Ndio.
Na tunashukuru Mwenyezi Mungu tumekutana tukiwa ni wazima wa afya kwa mara nyingine tena.
Kabisa. Kabisa.
Ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
Kabisa kabisa.
Tuanze kulifahamu Kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho ni kanisa la aina gani? Tupate historia kidogo. Karibu.
Kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho ni kanisa ambalo limerejeshwa hapa duniani. Unaposema kitu limerejeshwa, maanake lilikuwepo na unarejesha kile kitu katika uhalisia wake.
Ndio.
Kwa hiyo kanisa lilianzishwa na Yesu Kristo mwenyewe, na unaona hata jina la kanisa ni Kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho. Ni kanisa analoliongoza Yesu Kristo mwenyewe, na yeye ndiye aliyelianzisha kwa injili aliyoifundisha na kuiacha kwa mitume wake. Na baada ya mitume kuuawa, ule uhalisia wa injili yenyewe uliokuwepo uliweza kutoweka katika uso wa dunia. Lakini mpango wa Mungu hauwezi kushindwa daima.
Ndio.
Ameurejesha tena. Najaribu kufupisha.
Ndio.
Kupitia kwa nabii mwanzilishi wa kanisa ambaye Nabii Joseph Smith ndiye aliyepokea urejesho wa kanisa hili na injili ya urejesho, na kuanzia hapo kanisa na injili ya urejesho imekuwa ikikua na kusambaa dunia nzima kama ambavyo na sisi Tanzania imeweza kutufikia.
Ndio. Ndio, sawa sawa. Na kuna taarifa ambazo nimezipata, nadhani nitahitaji pia ufafanuzi kuhusu kiongozi.
Ndio. Okay.
Nimezipata hivi karibuni, nitahitaji pia ufafanuzi wa kina zaidi. Je, ni za kweli au si kweli?
Okay.
Maana ni kiongozi ambaye ni maarufu, tunafahamu.
Exactly.
Kwa hata linapotokea jambo, taarifa zake lazima zitasambaa kwa haraka na watu wapata nafasi ya kuzifahamu, lakini ninyi ndio ambao mtathibitisha.
Ni kweli. Okay.
Tuzungumzie mkutano huu ambao utafanyika tarehe 4 na tarehe 5 Oktoba, mkutano wa Kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho. Ni mkutano wa aina gani na utafanyika saa ngapi na maeneo gani? Ni kwa namna gani Watanzania na wengine wanaweza kushiriki? Karibu.
Okay, asante sana.
Ndio.
Tunapozungumzia mkutano mkuu wa kanisa, tunazungumzia kusanyiko ambalo huwa tunafanya kama waumini wa kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho kila baada ya miezi 6.
Ndio. Ndio.
Kwa tangu kanisa limerejeshwa, kila baada ya miezi 6 kumekuwa na mkutano wa kanisa. Kwa hiyo tulikuwa nao Aprili mwaka huu, sasa hivi tutakuwa nao Oktoba mwaka huu. Na huu mkutano tunasikia kutoka kwa viongozi mbalimbali wa kanisa ambao ni mitume na manabii na wale ambao wameitwa kwa ajili ya kutuongoza.
Ndio.
Kwa hiyo mkutano huu utakuwa tarehe 4 na 5 kama ulivyosema, lakini pia watu wataweza kusikia kupitia kituo hiki cha Channel 10 Plus. Kwa hiyo siku ya Jumamosi tutasikiliza kuanzia saa 1 usiku, siku ya Jumapili tutasikiliza kuanzia saa 12:30 jioni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote, si tu waumini wa kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho, hata watu wengine wote wale ambao wangependa kusikia jumbe kutoka kwa mitume na manabii wanakaribishwa kwa ajili ya kusikiliza mkutano huu mkuu.
Sawa sawa. Kwa nini kila baada ya miezi 6?
Nafikiri hata wewe mwenyewe una muda wa kufanya service gari lako.
Ni kweli.
Sasa mwanadamu kiroho na kimwili anahitaji service.
Ndio.
Na service hatufanyi kila siku. Kuna zile za kila siku maintenance, lakini kuna ile major service. Sasa hii ni major service ya kimwili na kiroho kwa ajili ya dunia nzima. Na ndio maana kama mwenzangu alivyosema Rais Nyambita kwamba tutapokea ujumbe kutoka kwa viongozi wakuu wa kanisa na wenye mamlaka walioteuliwa, manabii na mitume, kwa ajili ya kutupa mafundisho ya kiroho na kimwili, kuweza kuponya magumu, changamoto, kujibu maswali ya wasiwasi na mapito mbalimbali ambayo binadamu katika dunia sasa tunayapitia.
Ndio.
Lakini hayo yote majibu yanapatikana kutoka kwa Baba yetu wa mbinguni ambaye anapitisha huo ujumbe kupitia kwa viongozi wa kanisa.
Ndio. Ndio.
Kwa ndio maana kila baada ya miezi 6 mimi naweza nikatumia neno jepesi tu kwamba tunafanya service ya kiroho na kimwili.
Ndio. Sawa sawa. Wakati mpo kwenye maandalizi ya mkutano huu, nikapata taarifa kwamba kiongozi wenu mkuu ambaye ndiye nabii amefariki dunia. Kwanza tunaomba mtuthibitishe kwamba taarifa hizi ni za kweli au si kweli, na tuliambiwa amefariki Jumamosi iliyopita, na mara kadhaa ndio yeye kwenye mkutano kama hii amekuwa akitoa ujumbe. Karibu tuthibitishe taarifa hizi.
Ni kweli ndugu mtangazaji, kanisa limepoteza kiongozi wake mkuu ambaye ni nabii kwa majina Russell M. Nelson ambaye alifariki siku ya Jumamosi katika umri mzuri tu wa miaka 101. Yeye amekuwa akiliongoza hili kanisa kama nabii wetu na ndiye huwa anatoa ujumbe pamoja na viongozi wengine na mitume, lakini kuondoka kwake si kwamba kutazuia au kupunguza kitu chochote kwamba kanisa halitaweza kwenda.
Ndio.
Hata huu mkutano tunaozungumzia utaendelea kama kawaida, kwa sababu hili, kumbuka, ni kanisa la Yesu Kristo mwenyewe ndiye anayeliongoza. Kwa hiyo mpangilio wa Mungu huwa hauwezi kuvunjwa na taratibu zozote zile ambazo ni za kibinadamu.
Ndio. Ndio.
Kifo ni sehemu ya maisha yetu. Amerudi kwa Baba.
Ndio.
Mimi na wewe kesho tunajiandaa kurudi kule. Swali kubwa ni kwamba katika maisha yetu ya hapa duniani tunajiandaaje kurudi kwake? Tutakuwa na mastahili ya kurudi kwenda kumuona kama ambavyo tunasherehekea maisha ya rais wetu mpendwa ambaye ameitwa upande wa pili wa dunia, kwamba maisha aliyoyaishi duniani tunayafurahia, kwamba tunaamini yatamwezesha kurudi kuishi na Baba yetu wa mbinguni katika uzima wa milele.
Ndio. Alikuwa kiongozi wa aina gani?
Nina mengi naweza nikazungumza, lakini nitoe kwa ufupi.
Ndio.
Katika maisha yake mimi au na mafundisho yake ambayo ameyatoa, ambayo mpaka leo yanakaa ndani ya moyo wangu, ni maneno yake machache ambayo anasema, kila mtu jitahidi kuwa mtu wa amani, be a peacemaker. Anasema kuchagua ugomvi ni hiari yako, kuchagua amani ni hiari yako. Kila binadamu amepewa uhuru wa kuchagua, lakini wewe mahali popote na wakati wowote chagua kuwa mtu wa amani, amua kuwa peacemaker mahali popote ulipo, na ndio kitu tunachokihitaji sana duniani.
Ndio. Vijana katika kanisa hili mmejifunza nini kutoka kwa kiongozi huyu mkuu?
Okay. Ukiangalia historia ya Nabii Russell M. Nelson, katika ujana wake amefanya mambo mengi sana. Okay. Na amechangia hata katika kutengeneza mashine ambayo inawezesha kutoa moyo nje, kufanyia upasuaji na kurudisha. Kwa ni mchango mkubwa sana ukiangalia especially kwa vijana.
Ndio.
Na hiyo inatuhamasisha hata sisi ambao ni vijana waumini wa kanisa Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho, kwa sababu tunasema tunamwangalia nabii. So haumwangalii tu kwa namna anavyotenda, lakini pia kwa namna alivyokuwa.
Ndio.
Ukiangalia maisha yake, hiyo inamaanisha na sisi tunapaswa kutafuta elimu kadiri tuwezavyo. Okay?
Sawa sawa.
Hii inatuhamasisha na sisi kwa kufuata nyendo zake. Kama tunatakiwa kuwa watu wa amani, tunatakiwa kuwa watu wa amani. Kama tunatakiwa kuwatumikia wengine, tunatakiwa tuwatumikie wengine. Utaona si jambo kubwa sana kupata vijana ambao mara nyingi wanakuwa na hiari ya kutumikia. Lakini ukimwangalia yeye Russell M. Nelson katika kipindi chake cha utumishi ametumikia sana akiwa kijana, akiwa mzee, mpaka alipofariki. Kwa kwetu sisi inatupa hiyo hamasa kutumikia kama vijana, kwamba tunamkumbuka Mungu katika ujana wetu, na hiyo inatusaidia pia katika jamii ambazo tunaishi.
Sawa sawa. Umezungumza aligundua mashine.
Naam.
Alikuwa ni mgunduzi pia?
Yeye alikuwa ni daktari mbobezi, daktari bingwa wa upasuaji wa moyo ambao dunia nzima inamtambua. Na si tu upasuaji kama alivyosema Rais Nyambita kwamba hata ugunduzi wa ile mashine ambayo inasaidia katika kufanya kazi ya upasuaji ni mojawapo kati ya watu walioshiriki ugunduzi wa mashine hiyo.
Ndio. Sawa, mimi niwape pole sana, poleni sana kwa msiba huu mkubwa, na Mwenyezi Mungu awape faraja.
Asante sana. Yeah.
Na tunaamini ni kazi ya Mungu, haina makosa. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Amina. Naweza kusema hivyo mimi.
Asante sana.
Ndio. Tuangalie sasa ni nini msimamo wa kanisa juu ya mustakabali wa nchi hasa kuelekea kwenye uchaguzi, kwa sababu tumeona kuna mito mingi sana hivi sasa ambayo inazungumziwa, na umezungumzia alikuwa ni mtu ambaye anapenda amani, akasema kwamba amani wewe unaweza ukachagua kuwa na amani, kutokuwa na amani, kwamba kumbe maamuzi ni yetu sisi kuamua, au wewe kuamua kwamba hutaki amani au unataka amani.
Ndio. Yetu sisi wenyewe. Ndio.
Nini unaweza kuzungumza kuelekea hasa katika uchaguzi huu?
Exactly. Asante ndugu mtangazaji, nafikiri kama kanisa tutumie nafasi hii kwanza watu watambue hakuna kitu chochote chenye thamani kuliko amani humu duniani. Amani ndiyo hazina, na ndio maana tunasema kati ya tunu za taifa ni amani ambayo tuliirithi kutoka kwa waanzilishi wa taifa hili.
Ndio.
Sasa katika kipindi hiki ambacho tunaelekea uchaguzi, kila Mtanzania, awe kijana awe mzee, wa rika lote, wa imani yoyote ile, wa rangi yoyote ile, afikirie hilo neno kwanza, amani ya kwake, amani ya watu wengine, amani ya taifa zima. Nani mwenye kuileta hiyo amani? Inaanza na wewe mwenyewe kwa chaguzi utakazozifanya, kwamba neno nitakalolitoa, tendo nitakalolitenda, swali nitakalouliza, chochote nitakachokifanya, je, kitaleta amani kwangu na kwa wengine?
Ndio.
Kama unaona hakileti amani, afadhali hicho kitu wachane nacho, kwa sababu tunafuata wito wa nabii wetu aliyosema, amua kuwa mtu wa amani. Kwa hiyo uchaguzi huu tuutangulize kitu amani.
Amani.
Tufanye chaguzi kwa njia ya amani, tufanye chaguzi tupate viongozi ambao sisi tunaomba Mungu amewaita na wenyewe kwa ajili ya kuwatumikia watoto wake katika taifa hili la Tanzania.
Ndio. Sawa sawa. Ndio. Sasa ni nini ujumbe wenu, lakini pia mnatoa mwaliko kwa makundi ya aina gani na gani, au ni kwa watu wote, hasa kuelekea kwenye mkutano huu mkuu?
Ujumbe wetu ni kwamba Injili ya Yesu Kristo ni injili ambayo inaleta faraja.
Ndio.
Katika dunia sasa hivi tunajua maisha yana changamoto nyingi.
Iwe ni kijana, umri wa kati au mzee, kuna changamoto nyingi sana katika maisha, lakini tunapata amani kupitia Injili ya Yesu Kristo. Kwa tunapokuja au tunaposikiliza mkutano mkuu kutoka kwa viongozi wa kanisa, tunapata ile faraja au amani ambayo tunahitaji. Vitu vingi unaweza kufanya ukiwa na amani.
Ndio.
Amani ikikosekana, iwe ya moyo au ya akili, si rahisi kufanya mambo mengi. Kwa Injili inatuletea ile amani, na tunawaalika watu wote, watu wa rika zote, watoto, vijana, wazee, wote tunawaalika kusikiliza jumbe za mkutano huu wa kanisa ili waweze kupata amani katika maisha yao.
Sawa sawa. Sawa sawa. Tukumbushe, tunawaalike pia watazamaji katika mkutano, muda kuanzia saa ngapi, lakini pia kituo ambacho kinarusha matangazo haya ni kupitia Channel 10. Lakini pia kama kutoka kuna kusanyiko la kutazama mkutano huu kwa pamoja, tueleze. Karibu.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Ndugu wapendwa watazamaji wa kipindi cha Baragumu katika kituo chetu pendwa cha Channel 10, Kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho linawaalika siku ya Jumamosi ambayo ni kesho kuanzia saa 1 jioni mpaka saa 3 kupitia kituo cha Channel 10 Plus katika lugha yetu adhimu ya Kiswahili, tuweze kusikiliza na kupokea ujumbe ambao Baba yetu wa mbinguni kupitia kwa viongozi wa kanisa ameuleta kwetu, utakaoweza kuponya magumu, changamoto na kutupa majibu ambayo yanatukabili katika maisha yetu ya kila siku.
Ndio. Ndio.
Na siku ya Jumapili itaanza saa 12:30 mpaka saa 3 za usiku.
Ndio.
Kwa hiyo watu wote tunakaribishwa, lakini vile vile katika makusanyiko ya makanisa yetu bado tunaweza tukaangalia, lakini vile vile nyumbani ukiwa umekaa katika runinga yako kupitia Channel 10 Plus, hakikisha muda huo usikose uweze kupokea ujumbe.
Ndio. Ndio.
Si ujumbe wa kawaida, kwa wakati huu ni muhimu kwa ajili ya maisha yetu.
Ndio. Ndio. Shukrani sana. Umeambiwa si ujumbe wa kawaida, hasa kwa wakati huu kwa ajili ya maisha yetu. Kwa naamini ya kwamba kwa kutazama mkutano huo na kusikiliza kwa makini kabisa, huwezi kuangamia kwa kukosa maarifa, kwa sababu naamini utapata maarifa pia kupitia mkutano huo. Nadhani niko sahihi.
Exactly. Kabisa kabisa kabisa.
Kwa sahihi kabisa.
Asante sana. Nikushukuru sana Juventus Rubona, rais wa steki ya Dar es Salaam, Tanzania.
Asante sana.
Asante kwa kuja na kwa kutoa taarifa hii ya mkutano mzuri kabisa na muhimu katika nchi yetu na ujumbe hasa kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Nakushukuru sana. Asante sana.
Nikushukuru sana Phineas Oboko Nyambita, rais wa tawi la Buza, Kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho. Tulikuwa tunazungumzia mkutano mkuu wa kanisa wa mwaka 2025. Nimefurahi kumwona kijana pia ni rais wa tawi la Buza.
Exactly.
Ni jambo zuri sana.
Mungu anaita kila yeyote kutumikia.
Naam.
Wote ni watoto wake.
Kwa kweli.
Hata wewe kesho kutwa utakuwa rais.
Na mimi nasubiri wito kutoka kwa
Sogea karibu utapata wito.
kabisa.
Tunakukaribisha.
Asante sana. Shukrani,
Asante.
Karibu sana.
nimefurahi sana. Basi nisubiri kidogo wageni wangu ili niweze kuhitimisha pia kwa magazeti ya leo, kuangazia ni kuna namna gani yaliyojiri katika upande wa magazeti, wakati baadaye tutaagana na wageni wangu, alafu nikikutakia weekend njema wewe mtazamaji wa Channel 10, kilicho bora kabisa. Mwananchi linasema kero ya mwendokasi, uzembe au hujuma, mradi watetereka ukiwa na wateja lukuki, maswali ya tanda kuhusu uendeshaji, Samia ang'oa vigogo, wachumi watoa ya moyoni. Na kuna habari picha inaonyesha abiria wakisubiri kupanda basi jipya la mwendokasi kwenye kituo cha Kimara, Dar es Salaam jana. Habari katika ukurasa wa 4. Serikali yajibu mapigo ripoti ya haki za binadamu katika ukurasa wa 11. Sura mpya zitabadili mwelekeo wake. Viongozi wapya watafanya mabadiliko ikiwamo ya njia ya utozaji wa nauli kuwa wa kielektroniki ambayo itapunguza mianya ya watendaji wasio waaminifu kupokea fedha kwa mikono. Sababu tano makusanyo TRA kupaa katika ukurasa wa pili. Salum Mwalimu kushusha kodi vifaa vya ujenzi katika ukurasa wa 3. Lakini pia Samia agusia ardhi ya ajira SGR Arusha, Kinana atoa sababu hadi kwa Arusha mashamba makubwa ya maua kurudishwa serikalini kutumika kuanzisha BBT, maeneo mapya kupimwa viwanja kwa ajili ya wakazi, ujenzi wa SGR kutoka Tanga Arusha hadi Mara, utalii kupewa msukumo kuchochea ukuaji uchumi. Ni gazeti la Mwananchi ndivyo ambavyo linaandika hivi. Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, habari kubwa, Dr. Mwinyi, wapuuzeni wanaohamasisha mkalinde kura, asema kura ya mapema ni takwa la kisheria. Tutang'arisha Arusha, Dr. Samia. Ajira kwa vijana itakuwa kipaumbele chetu, Dr. Mwinyi. ZRA kusanya bilioni 274 Julai hadi Septemba, katika ukurasa wa pili. Wahamiaji 18 wafariki Libya wakielekea Ulaya katika ukurasa wa 9. Serikali yajibu ripoti ya shirika la kutetea haki za binadamu katika ukurasa wa 15. Habari Leo lenyewe linaandika Samia ataja mikakati utalii Arusha, mji wa Afcon SGR kuongeza fursa, barabara zote kukamilishwa, Kinana msifu bidii, mfuko wa kukopesha wa machinga waja, Dr. Mwinyi asifu uwezo wa CCM kuongoza katika ukurasa wa 4 utasoma taarifa hiyo. Serikali yatoa maagizo usafiri mwendokasi katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo. Lakini gazeti la Uhuru lenyewe linaandika Dr. Samia awapa tabasamu walimu. Dr. Samia awapa tabasamu walimu. Katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili utapata nafasi ya kusoma taarifa hii, ni kwa namna gani Dr. Samia ameweza kuwapa tabasamu walimu. Lakini asema katika miaka 5 ijayo serikali itaendelea kuimarisha maslahi yao. Ahidi hakuna atakayeachwa katika mageuzi yanayofanyika sekta ya elimu nchini. Mtwara Kuchele, Nchimbi ahidi mambo makubwa. Mabosi wa DAT, UDAT wateuliwa wapya katika ukurasa wa 3. CCM itaendelea kusisitiza mfumo stakabadhi ghalani. Stephen Wasira, ADC kulipa fidia familia zilizopoteza ndugu ajalini katika ukurasa wa ndani utasoma taarifa hii. Tuhitimishe na gazeti la Uelekeo. Dr. Samia, Arusha itapaa kwa utalii, madini, Afcon. CCM yaahidi mageuzi ya kilimo, nishati, usafiri. Rais aifungua DAT, UDAT ateua viongozi uongozi mpya bodi. Lakini pia Nape, Samia ndiye baba na mama wa demokrasia. Katika ukurasa wa ndani tutasoma taarifa hizi na nyingine nyingi. Mtazamaji, mpaka hapa tumefikia tamati ya kipindi chetu cha Baragumu Live kwa siku ya leo. Kwa niaba ya Dorcas Lemsi Mtenga, mama mkwe tulikuwa naye hapa, mimi ni Emmanuel Mwakaposela. Shukrani kwa wageni wetu wote waliofika, lakini pia na wageni wengine hapa ambao na wagana nao hivi sasa, na nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa hapa kupitia runinga yako ya Channel 10 kilicho bora kabisa. Channel 10 itaendelea kuangazia kampeni za mgombea urais kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Asubuhi njema na habari asubuhi Tanzania. Kwaheri.